Sasa taarifa kubwa ni kuhusu mkurugenzi mtendaji wa Tesla Elon Musk amerejea kileleni kama mtu tajiri zaidi duniani na kuweka rekodi ya kihistoria, yani haijawahi kutokea, baada ya kufikia utajiri wa karibu dola za Kimarekani bilioni 500, takriban na shilingi za Kitanzania kadrilioni 1.2, yani ipo hivi zaidi ya trilioni 1000. Na unaambiwa kwa mujibu wa kiufuatiliaji cha moja kwa moja cha Forbes pamoja na taarifa za US News Money, mali za Elon Musk zilipanda hadi kufikia dola bilioni 499.5 sawa na kadrilioni 1.248, ambayo kwa hivi sasa ndo anakuwa ndo mtu tajiri duniani kuweza kumiliki kadrilioni 1.2, yani sio trilioni, yani kadrilioni. Alafu kuna ile kadrilioni, alafu kuna quadrillion. Kwa hiyo anakoelekea Elon Musk ni kutoka kwenye kadrilioni alafu kwenda kwenye quadrillion. Na unaambiwa kwa saa za Kimarekani kupanda kwa karibu zaidi ya 4% kwa hisa za Tesla kuliongeza utajiri mkubwa sana wa Elon Musk, ambapo kwa takriban dola bilioni 9 ndani ya siku moja amekuwa akiingiza, huku thamani kubwa zaidi ya makampuni yake mengine ni kama SpaceX na X, lakini pia AI pia ikichangia. Hatua hii imemfanya kuandika historia kama mtu wa kwanza duniani kufikia kiwango hicho cha utajiri binafsi, na wachambuzi wengine wanatabiri huenda akafikia hadhi ya kuwa trilionia kufikia mwaka 2027, ambapo hapo tutakuwa tunazungumzia issue kwamba yeye atakuwa anamiliki quadrillion na sio tena quadrillion. Tukutane kwenye upande wa comment, japokuwa kuna baadhi ya mastaa lakini pia na watu maarufu ambao pia wapo kwenye orodha inayomfanya pia Elon Musk waweze kuweka kama ushindani. Hapa nikimzungumzia mtu kama Larry Ellison ambaye yeye anamiliki dola za Kimarekani bilioni 351, lakini bila kumsahau pia Mark Zuckerberg ambaye pia yeye anamiliki dola za Kimarekani milioni 245.7, alafu bila kumsahau Jeff Bezos ambaye huyu anamiliki dola za Kimarekani milioni 200 bilioni 233, bila kumsahau pia Larry Page ambaye yeye anamiliki dola za Kimarekani bilioni 203. Hapo ndako.